A'udhu billahi minash shaitani al-la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma lakal hamdu badi'us samawati wal ardh. Dhil jalali wal ikram rabbil arbab. Wa ilaha kulli ma'luh wa khaliqu kulli makhluq wa warithu kulli shay'in laysa kamithlihi shay' wa huwa ya'zubu anhu ilmu shay' wa huwa bikulli shay'in muhit wa huwa ala kulli shay'in raqib. Thumma as-salatu was-salam ala al-bashir an-nadhir was-siraj al-munir الطهر الطاهر والعلم الظاهر أبا القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. يقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu, tukiwa ndani ya mwezi wa Dhulhijja, tunaangazia baadhi ya masaili za kisheria zinazohusiana na ibada tukufu adhim ya hija. Hija ni moja kati ya ibada na nguzo moja kati ya nguzo za Uislamu. Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni moja kati ya dini za mbinguni ambazo zilipewa kitabu. Kwa hiyo ndani ya dini kuna misingi ya dini, kuna misingi ya Uislamu. Kwa Uislamu ni sehemu katika dini, yani moja kati ya zile dini, mojawapo ni dini ya Uislamu, kama ilivyo dini ya Uyahudi, kama ilivyo dini ya Unaswara, kama ilivyo dini ya Umajusi na dini nyinginezo zilizokuwepo. Kwa Uislamu ni moja kati ya dini, na dini ina misingi yake, na Uislamu kama moja kati ya dini ina misingi yake. Tunapozungumzia misingi ya dini, tunazungumzia kile kitu ambacho akikifanya mtu kinamtoa katika dini. Tunavyozungumzia misingi ya Uislamu, tunazungumzia Uislamu ni dini ambayo ina misingi yake vile vile. Sasa katika kile ruknu min arkani lislam, mojawapo ni hija. Kwa hija ni moja kati ya msingi adhim na dharur katika dharuriyati za kidini, hususa dini tukufu ya Kiislamu. Ama kwa ibara nyingine tunasema hija ni moja kati ya mambo yafanyikayo ndani ya dini tukufu ya Uislamu, kama ilivyokuwa swala, kama ilivyokuwa saum, kama ilivyokuwa jihadi, kama ilivyokuwa khumsi, kama ilivyokuwa kuamrisha mema, kukataza mabaya na mengineyo mengi ambayo yanafanyika ndani ya Uislamu. Hija vile vile ni moja kati ya kile ambacho kinafanyika ndani ya dini tukufu ya Uislamu. Tumeileta hii katika mwezi ambao ni makhsus, mwezi wa Hija. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani tukufu anatuelezea wajibu wa hija pale aliposema, walillahi ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila, Waman kafara fa inna Allaha ghaniyun anil alamin. Kwa Mwenyezi Mungu au Mwenyezi Mungu kwa watu amewawekea faradhi ya hija kwa yule mwenye uwezo, ilaihi sabila, aweze kuiendea njia ile. Njia iko wazi kwa yule mwenye uwezo, istitaa, na yule mwenye kukufuru, yule mwenye kupinga masala mazima ya hija, fa inna Allaha ghaniyun anil alamin, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni tajiri kwa ulimwengu, ni tajiri wa kila kitu. Kabla hatujaendelea mbali, ni kwamba katika aya hii kuna misingi ambayo yatakikana mwanadamu na Muislamu kwa ujumla aweze kuifahamu, hususa katika kipengele ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema waman kafara, kwa yule mwenye kukufuru. Dini adhimu ya Kiislamu imeelezea kufru ama ukafiri kwa njia mbalimbali. Wanazuoni wengine wanasema ziko aina kuu tano, wengine wanasema ziko sita, lakini sitaangalia aina kuu tatu. Ukafiri, tunazungumzia ukafiri kwa maana hipi? Je, Muislamu aliyehutubiwa hija ameambiwa wa man kafara, yule mwenye kukufuru, fa inna Allaha ghaniyun anil alamin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni tajiri kwa ulimwengu. Ukafiri wa aina gani? Moja, ukafiri uko aina kuu mbili za kwanza ambayo wanazuoni wanaigawa alkafir mil walkafir aqida. Ukafiri wa kwanza ni ukafiri wa kimila. Ukafiri wa kimila ni ule ambao mtu hamtambui Mwenyezi Mungu mutlaka, moja kwa moja. Lakini ukafiri wa pili ni ukafiri wa aqida, mtu kuwa kafiri katika aqida yake. Kwa maana katika hii ya kwanza ya mil ni wale makafiri tunaowataja kila siku ambao wako nje na saha au na uwanja wa Uislamu. Lakini ukafiri mwingine ni ukafiri ndani ya Uislamu ambao ni kafir aqida, ukafiri wa kiakida, ukafiri wa kiitikadi. Ukafiri wa kiitikadi ukoje? Ni ukafiri ambaye wewe ni Muislamu, ukawa ndani ya Uislamu, ukawa hautendi yale ambayo Uislamu unahitaji. Tumepokea riwaya mbalimbali kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa ali kuhusiana na yale yanayotakikana kufanyika ndani ya Uislamu, mathalan as-sala. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi anasema tariku salatu kafir, mwacha swala ni kafiri. Yani si mwacha swala ni kafiri kwamba yeye katoka katika ile saha ya Uislamu, la, yeye ni Muislamu, lakini katika moja ya nguzo za Uislamu hazitekelezi kikamilifu. Kwa hiyo katika upande ule mtu yule ni kafiri, lakini bado muacha swala anakuwa na stahiki zake ndani ya Uislamu, kwa sababu bado yuko katika kalimatu la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Kwa huyu ni kafiri katika upande wa aqida au katika upande wa matendo yanayotakikana kufanyika au kutendeka ndani ya Uislamu. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wa ali kasema tariku salatu kafir, mwacha swala ni kafiri. Huo ni ukafiri katika upande ule. Katika hija vile vile Ukiangalia hija ni katika yale mambo ambayo yanatakikana kufanyika ndani ya Uislamu. Kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi katika riwaya tutakazokuja kuzizungumzia ameelezea juu ya kuacha hija, ukafiri wa mtu mwenye kuacha hija ukoje. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii aliposema kwa watu ni jukumu lao kwenda kuhiji katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yule mwenye uwezo, akasema wa man kafara. Hii kufuru ya hapa kwa mujibu wa tafsir ni kufuru ya neema. Yani Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa istitaa ya kuweza kuiendea hija. Wewe katika ile uwezo aliokupa, uwezo wa mali, uwezo wa afya, uwezo wa kila aina zile ambazo tutakuja kuzielezea katika mtiririko wa darasa zetu za hija, ukawa umekamilika kwa kila kitengo, ukawa haujatekeleza ibada ya hija, ukakufuru kwa neema aliyokupa. Fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni tajiri mwenye kujitosheleza kwa ulimwengu kwa ujumla. Kwa ibada ya hija, ndugu zanguni, ni ibada ambayo ni mahsus kwa wale wenye uwezo ndani ya dini tukufu ya Kiislamu. Kwa ndugu zangu, hija Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi akaielezea vile vile katika riwaya mbalimbali juu ya umuhimu na uwajibu wa hija. Akasema, mamata walam yahijju hijjatal islam walam yamna'hu min dhalika hajjatan tajhafu bih au tujhafu bih au maradhun la yutiqu minhu alhajj au sultani yamna'uhu minhu falyamtu yahudiyan au nasraniya. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi akasema, yeyote atakayekutwa na umauti, atakayekufa akawa hajahiji hija ya Kiislamu, hajazuiliwa na haja aina yoyote ambayo inamfanya asiende hija, au maradhi ambayo yamemfanya mtu yule asiweze kwenda katika ibada ya hija, kuitekeleza ibada ya hija, au sultani yamnahu minhu, au kiongozi muovu atakayemzuia kwenda katika hija, falyamtu yahudiyan au nasrania. Mtu huyu akikutwa na umauti atakufa katika mila za Kiyahudi na mila za Kinaswara, au atakufa akiwa ni Yahudi, atakufa au atakufa akiwa ni Naswara. Istitaa ambayo tunaiongelea tunaweza kuikuta vile vile katika riwaya hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi. Istitaa ya mali, istitaa ya nguvu, istitaa ya afya, istitaa au uwezo wa uhuru. Unaweza ukawa na mali, mathalan ulimwengu kwa takriban ndani ya miaka hii mitano ulipitia katika kipindi kigumu, miaka minne nyuma, kipindi ambacho kulikuwepo na maradhi ya corona COVID-19. Maradhi haya yaliweza kusababisha hija kuwa ni dhaifu kwa sababu ya ule mripuko uliokuwepo. Bwana Mtume anasema au maradhi la yutiqu minhu alhaj, Au sultani yamnauhu, hii ikawa ni moja kati ya sababu iliyopelekea watu wakaikosa hija kwa sababu ya mlipuko wa COVID-19. Kwa kipengele hiki sheria inakuwa imetawakafu kwako, imesimama, hauwezi kwenda hija kwa sababu kuna maradhi haya. Uwezo wa mali ulikuwa nao, uwezo wa afya wakati mwingine ulikuwa nao, lakini kutokana na mlipuko huu mamlaka husika ikazuia watu kwenda hija. Hicho ninakuwa ni kizuizi kingine ambacho kitakuweka wewe usiweze kuiendea ibada ya hija. Au sultani yamnau, uongozi kuweza kukuzuia. Mathalan, hija imewekwa kwa idadi maalum. Sisi tunaoishi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mamlaka ya Saudia ambao ni mamlaka inayosimamia shughuli nzima za hija, Watanzania wakawepo wengi waliojitokeza kwa ajili ya kwenda hija, lakini mamlaka ikatoa unwani maalum na idadi maalum ya watu ambao wataweza kwenda katika hija. Ikasema tunahitaji Watanzania wanaoenda katika hija wasipungue 200, na Watanzania waliokuwa na utayari walikuwa ni zaidi ya 200. Kwa hiyo ikawa ni sababu wewe ya kutokwenda hija kwa sababu hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale utakapokufa sasa, ama mwaka ujao ukawa na maradhi, mwaka ujao wal iyadhu billahi ukawa umefilisika, mwaka unaofuata ukawa umekuwa na tatizo moja mbili tatu likakufanya kuwa huwezi kwenda hija tena, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa amekuondolea taklif ya aina hii. Na katika baadhi ya riwaya ukizisoma vizuri, riwaya mojawapo, innamal a'malu binniyat wa innama likulli mri'i ma nawa, an-niyatul mu'minu khairu min amali. Riwaya hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa ujira kutokana na nia yako. We nia yako ilikuwa ni kwenda hija, ukawekewa vizuizi, mwaka unaokufuata ukawa hauna uwezo, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama atakuandika na kukulipa katika wale mahujaji wake. Kwa hiyo ibada ya hija ni moja kati ya ibada muhimu ambayo kila Muislamu anatakiwa aitekeleze.